Kaka, kwa maana wakati nakuja unajifanya unioni. Mimi nataka uniambie, kwa nini umeenda kuvuna miogo yangu?
Sikiliza, umesikia? Usiniletee mambo ya kitoto wewe. Yaani usiniletee habari za kitoto kabisa yani.
Mimi naona sasa umenifika kichwani.
Usiniletee mambo ya kitoto nakwambia, usiniletee mambo ya kitoto wewe.
Kwani uvune miogo yangu bila ruhusa yangu? Eh?
Umenikuta?
Unataka kukataa sasa hivi? Unakataa?
Usininyoshe kidole, usininyoshe kidole, usininyoshe, usininyoshe kidole.
Bro, kwani umevuna miogo yangu?
Jiangalie, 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 jiangalie.
Ah ah, nahitaji miogo yangu. Naomba nipatie miogo yangu. Kama vipi twende
Usiniguse, usiniguse, usiniguse,
Wewe Chilo, wewe Chilo,
ukachukue miogo yangu.
usiniguse.
Twende ukachukue.
wewe Chilo, wewe wewe
Usiletee mambo ajabu.
Kaka, mimi nitakupasua nakwambia.
wewe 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 Chilo, wewe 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 Chilo, wewe mwana mkorofi wewe.
Wewe unaweza kunipasua.
Babu, kaka kachukua kaenda shambani kavuna miogo yangu.
Usininyoshe kidole, usininyoshe kidole.
Wewe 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 tulia.
Usininyoshe kidole yani.
Sasa kaka utanifanya nini?
Usininyoshe kidole.
Umevuna miogo yangu, kwa nini uvune miogo yangu?
Wewe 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 Chilo, wewe wewe wewe. Hey, hivi wewe unajiamini nini wewe Chilo?
Babu!
Wewe unajiamini nini wewe Chilo?
Wewe sikiliza, sikiliza wewe.
Ah, wewe tulia. Wewe unajiamini nini wewe Chilo? Wewe unanijiamini zamani nilivyokuwa? Nishikia kwanza.
Hakujui.
Wewe unajua, tulia tulia.
Babu,
Wewe wewe. Hey. Wewe.
Babu, kaka kavuna miogo yangu.
Wewe wewe.
wewe
Kwa nini avune miogo
Hey.
tulia, usiwete kibesi wewe.
yangu?
Wewe ulikuwa enzi zangu hizi.
Lakini sio fair, sio fair.
Wewe usini wewe wewe wewe.
Sio fair.
Ah, nenda kule.
Huyo atakipata.
Sasa wewe niwakute nyumbani. Tunaenda kuongea nyumbani. Fanya haraka. Wewe. Hey. Yaani wewe shukuru. Unaweza ukaniambia kilichokufanya mpaka pale mkaa mnagombana nyinyi ni nini?
Babu, ilikuwa hivi. Nimeenda shambani kwangu, nimekuta kaka kavuna miogo yangu yote. Nilipofika pale nikamuuliza kaka, kwa nini umevuna miogo yangu? Lakini kuvuna miogo sio tatizo. Nikamuuliza, kwa nini umevuna miogo bila taarifa yangu? Alichonijibu kaka ni nini? Babu, nina uhakika huo 100%. Nilivyokuja kumuuliza kaka, kaka ananigomba nusura anipige pale. Lakini tatizo gani mimi nililolifanya hapo babu?
Sasa
Ukiangalia ni kweli kaka kavuna miogo yangu, kwa nini asinipe mimi taarifa? Tatizo ni nini babu? Eh?
Labda mimi niseme kitu kimoja Chilo. Unajua wewe Chilo, wewe ni mtukutu tokea ukiwa mtoto, mimi nakuona mng'aa hivi. Sasa mimi vurugu vurugu mimi sipendi, sawa? Mimi nachokuomba Chilo, nyanyuka hapo, ingia ndani, toa vilago vyako uondoke. Sitaki mambo mengi mimi Chilo.
Lakini babu,
Nimesema sitaki. Chukua vilago vyako, ondoka. Kwani nyumba ipo moja wewe hapa? Chukua vilago.
kaka,
si unyanyuke uondoke.
Naomba chukua vilago.
Ondoka. Si uondoke, nenda kwenu.
Mume wangu.
We tulia. Kwa wapi?
Naomba msi nani we? Mu. Naomba nyamaza. We Chilo, chukua ondoka. Fanya haraka basi.
babu msinifanyie hivyo.
Wewe.
Babu, usimfanyie hivyo, naye anaomba msamaha.
Sasa mimi hapa umri wangu uliofikia mimi ni mtu mzima.
Lakini sio hivyo babu.
Nisikilize. Mimi nachokuomba nisiongee sana. Inuka hapo, ingia ndani, chukua mabegi yako. Una wazazi wewe, nenda.
Lakini babu,
Nimekwambia chukua mabegi nenda.
We babu ashakwambia ondoka bwana.
Na wewe nyamaza. Chukua mabegi nenda. Usitafute nikufanye vitu vingine mimi.
kaka.
Sio kaka, ondoka bwana, usimsikize babu, ondoka. Si uende kwenu.
Na wewe nyamaza. Nitakugeuza wewe chujua ya chai hapa. Chukua mabegi nenda mama, nenda. Nitatema mate hapa. Kikauka wewe ushaondoka. Mimi sitaki masuala ya upuuzi puuzi. Mnakaa ndugu mnaanza kugombana gombana hivi.
Lakini mume
Wewe
babu, lakini mume wangu, mbona shemeji kaomba msamaha tu hapa vizuri.
Kaomba msamaha, unamjua bwana yule.
huyu mjui huyu mtoto ana chokochoko, chokochoko toka mwanzo.
Wewe unamjua yule. Mwache aondoke tu.
Babu, naye binadamu ana haki ya kusikilizwa.
Babu, kwa maana hiyo mmeamua kunifukuza?
Naomba ondoka. Chukua vilago vyako ondoka. Sitaki maneno mengi mimi, ondoka bwana.
Kaka.
Ondoka bwana, mimi sio kaka yako bwana. Mimi kaka yako wewe. Tumezaliwa tumbo moja, mimi naondoka tu.
Mimi ninakwenda.
Nenda, mbona umesimama? Ondoka.
Hivyo vilago ondoka.
Sawa.
Naomba ondoke.
Mimi ninakwenda.
Nikija nikakupulizia dawa hapa ukasema babu yangu mtu mbaya. Naomba ondoke.
Shemeji.
Sasa mimi sipendi vurugu. Nenda mimi kanichukulie maji huko. Na kama huna kazi tafuta kazi huko hata ukapike pike. Unaona kaa tu unamtetea yule yule Chilo, yule Chilo mtukutu yule.
Niambie mke wangu.
Nimechoka yani katika siku tuliofanya kazi mume wangu leo. Leo tumefanya kazi. Hatari. Yaani sio kwa kulima huku. Leo tunamshukuru Mungu mume wangu. Tumepambana Na hivi sasa hivi ndio viazi msimu wake.
kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Ila kwa hili jua hivi tutatoka kweli?
Tutatoka tu, ndo msimu wake.
Eti, eh?
Tutatoka. Ila mume wangu, mimi kuna kitu kinaniumiza. Tena kinaniumiza sana tu mume wangu. Yaani hata jana usiku sijalala.
Hebu niambie kwanza kitu gani? Kwani kina na idude chini hapa. Unipe habari. Kitu gani mke wangu?
Yaani hapa mume wangu kitu kinachoniumiza kuhusu shemeji mlichomfanyia. Yaani shemeji hamjamfanyia kitu sahihi.
Hivi nikuulize, yule ndugu yako au ndugu yangu mimi? Wewe anakuhusu nini yule pale? Yule ndugu yako wewe? Kwa hiyo umekaa kabisa eti kuna kitu kinaniuma nataka nikueleze. Unaeleza upuzi?
Mume wangu sikiliza. Yule ni shemeji. Kwa nini mmemfanyia vile we na babu? Hivi mnaona mlichomfanyia kweli mpo sahihi? Mmemfukuza nyumbani. Angalieni sasa hivi maisha yake yanayoishi ya kutangatanga.
Sikiliza nikwambie, umesikia? Yule ndugu yangu mimi hakuhusu. Usinenge hizo maswala ya kipuzi kabisa ni. Yaani umeita mambo nakajua na mambo ya maana kabisa eti si ni shemeji. Sitaki ujinga wako kabisa wapo.
Najua mume wangu.
Sitaki ujinga. Usinitibue kabisa yule. Wewe na ndugu yako yule wewe.
Basi
unajua tutufanyia sisi yani?
Mume wangu, kama nimekukosea nisamehe. Naomba nisamehe. Hebu basi wewe endeleaga kufika fika.
Nenda bwana huko bwana.
Nikalete maji tunywe.
Unaongea habari za kijinga jinga tu wewe.
Basi bwana.
Babu. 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 Babu.
Babu kaanguka.
Kaanguka?
Ndio.
Halo.
Naam mzee wangu.
Umemaliza?
Tayari tu mzee wangu.
Okay. Basi shukrani. Ni bei gani?
Shilingi 5,000 tu baba.
Okay.
Nashukuru sana.
Basi naye utaenda kunywa.
Sawa mzee wangu, nashukuru sana. Karibu.
Okay, asante.
Baba, samani, funguo yako hii.
Asante. Shukrani.
Haya, asante.
Okay, thank you.
Fanya hivyo sasa mwanangu Chirwa. Hizo dharau sasa. Hisi buku sasa ndugu yangu ananigamia buku, mimi mtu mzima unajua sio mtoto.
Kaka. Tunagawana kidogo kidogo.
Sawa kidogo kidogo, lakini mimi nipo hapa nimesikia kila kitu bosi alichokwambia, kakupa shilingi 16,000. 5,000 kakwambia ya ofisi ya kuosha gari lake, 11,000 akasema ukanywe soda. Sasa wewe ukanywe soda unaenda kunywa peke yako. Tugawane hiyo hela bwana.
Lakini kaka, hii kwa ajili ya ofisi na hii kwa ajili ya mkono wangu.
Sawa Chiro, sawa, hii hapa 5,000 kwa ajili ya ofisi. 11,000 ndugu yangu mkono wako unanipa shilingi 1,000 unabaki na 10,000 kweli?
Lakini si kwa ajili ya ofisi ndugu yangu.
Bwana Chirwa, unajua hapa umekuja juzi. Kuna wenzako walikuwepo na wameondoka. Unajua wameondokaje ondokaje? Baba Chirwa utanichukia. Mimi nikiamua kufanya ya kwangu, kwani mimi wewe wiki uchukui? Nigee hela, niongezee hela. 4,000 hata 5,000 hapo niongezee. Fresh unakataa au sio? Mimi wiki uchukui mwanangu. Utaona na wabaya.
Babu, nini tena? Nini babu? Babu pole pole pole.
Ndenje.
Ndio.
Naumwa.
Nini?
Naumwa sana babu.
Mwa nini? Umekula nini leo? Naam.
Naumwa.
Unaumwa nini? Ongea basi babu.
Ila nataka nikwambie kitu Ndenje. Ndenje.
Pole pole.
Ndenje. Pale ninapowekaga kichwa changu kitandani pale chini ya uvungu. Sawa. Kuna chungu kidogo kimevunjika. Naomba
Kile chekundu kile.
Ndio kile kidogo kilichovunjika.
Pole babu.
Kakilete. Kishike.
Taratibu. Babu taratibu sasa.
Kwa mikono miwili.
Ngoja kaa vizuri.
Sidhani. Sidhani kama nitaiona kesho.
Pole pole pole. Babu. Hiki hapa.
Iko wapi?
Hiki hapa. Umekishika? Umekishika?
Naomba nini kidogo?
Taratibu. Jikaze babu, jikaze, jikaze.
Pole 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 pole. Babu, babu, babu vipi? Mafua yamekubana? Pole pole.
Mjukuu wangu. Mjukuu wangu.
Naam.
Mimi babu yako sidhani kwamba naweza nikaiona kesho.
Kwa nini babu?
Hali yangu mbaya.
Mungu atasaidia.
Hali yangu mbaya. Sasa sina cha kukupa. Sawa. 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 Hiki ni kisu mjukuu wangu. Hichi ni kisu.
Sawa babu.
Kisu hiki walitumia wazee, mababu na mababu enzi za ukoloni. Naomba nikukabidhi kwa mikono miwili. Ukichukua, na nakukabidhi. Naomba nikutakie maisha mema. Maisha mema.
Babu. Babu! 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 Babu!
Chilwa.
Na boss.
Leo mwanzo na mwisho. Sitataka kukuona tena ofisini kwangu. Hamna cha kwa nini? Tabia yako sijaipenda. Wateja wangu wa kuomba omba hela sijapenda. Kwa hiyo sitahitaji tena. Hii ofisi yangu sio ofisi ya omba omba. Nakwambia utoke ofisini. Tena utoke ofisini. Nini bosi? Nimekwambia utoke ofisini. Naenda ofisini, nikirudi nikute ushaondoka.
Wewe naye chota maji tuondoke. Maana ninavyokujua ulivyo mvivu wewe.
Wewe ungekuwa unataka kuchota si ungekuja uchote. Mmekaa tu nyote hapo hata maji hamjui kuchota.
Bana, kwani kuchota unabadilika nini? Chota tuondoke bana.
Ah, nachota kwa sababu nina shida ya kwenda kufua, sio kwa sababu yenu.
Mimi mwenyewe nina minguo kibao kule. Watende. Watende. Kwa muda wote sisi tunachota maji mwenzetu haupo na sisi. Tatizo ni?
Aisee mwenzenu mimi kuna kitu kinanisumbua. Yaani mjomba wangu mimi ananilazimisha niolewe na mwanaume ambaye simpendi kabisa. Yaani yule mwanaume ukimuona, yule mwanaume bicho limekaa hivi, yani hata alieleweki, afu ananilazimisha mimi niolewe naye.
Mimi nikipata nafasi hapa kijijini natoroka tu.
Unajua unanichekesha sana rafiki yangu. Bahati siku zote haiji mara mbili. Wewe kubali uolewe. Na unavyojua hapa kijijini wadada tuko wengi, lakini bahati imekutunikia wewe. Wewe kubali bwana uolewe.
Hivi wewe mwanaume unamjua wewe? Mwanaume hata haeleweki. Yaani haeleweki kabisa. Mimi hata simpendi.
Sikiliza Atende rafiki yangu. Kama mjomba wako amekuchagulia mwanaume na hujariziana naye, naomba usikilize moyo wako. Alafu wewe, mimi nikafikiri ungempa mwenzako ushauri mzuri unaomfaa. Yaani wewe ndo unamshauri aingie kule ambapo asipopataka yeye. Hebu muone alivyo katika hali hii. Tayari anaonyesha kabisa ana huzuni, alafu bado akaingia kwenye hayo maisha. Wewe unafikiri nini kitatokea katika maisha yake?
Unamwonea tu wivu.
Namuonea wivu. Basi na wewe kaingia kwenye hiyo ndoa kama unaitaka.
Angekuwa amekuja kwangu, kama mapema.
Na ndio maana Mungu hajakupa hiyo bahati. Lakini kama rafiki yangu hujakubaliana na hilo, kama kuna pa kwenda, aka uondoka tu. Hata usikubaliane. Naomba tuchote maji tuondoke. Achana na huyo.
Chota maji bana tuondoke.
Kule kazini nilipokuwa nafanya kazi, bosi amenifukuza.
Umefukuzwa kazi? Na hapa kwangu ukai.
Kaka,
nimeshakwambia na hapa kwangu ukai. Unaondoka sasa hivi nimekwambia. Si umenielewa? Hapa kwangu ukai. Kwanza ngoja nikakuletea mabegi yako. Shika begi lako, tembea. Sikuhitaji nimekwambia. Si nimeongea na wewe?
Lakini mbona unanifanyia hivyo?
Tembea. Hapa kazi yako ndio ilikuwa inakusababisha wewe unakaa hapa. Sasa hivi una kazi hapa unafanya nini?
Lakini kaka, kukosa kwangu mimi kazi ndio maana unaamua kunizalilisha kiasi hichi.
Ondoka nimekwambia. Usije ukanipa kesi.
Tafadhali nisaidie hata wiki moja.
Subiri nakuja. Kaka. Oya, nimekwambia sikutani. Oya. Wewe vipi? Nenda kalewe na mama yako. Unataka nikulewe mimi hapa kizembe zembe tu.
We nini tena? Eh? Jamani. Nini mwanangu? Eh? Unalilia nini? Maana muda wote nakuona unalia tu, shida nini? Eh? Mwanangu.
Mdogo.
Eh?
Unalilia nini? Hebu niambie. Nani Unamtaka baba mdogo?
Baba mdogo?
Mwanangu, sasa babako mdogo si tunampata wapi hapa? Ai, hebu nyamaza bwana, baba mdogo atarudi, sawa mwanangu? Umenisikia? Atakuja mdogo, sawa? Ah, nyamaza basi basi basi. Nyamaza mwanangu basi. Nyamaza basi, baba mdogo atakuja, usijali mwanangu. Jamani. Mtoto kazi kweli yani.
Chilwa. Chilwa. Hivyo una matatizo. Si nilikufukuza wewe?
Lakini bosi, nitakwenda wapi mimi?
Utakwenda wapi? Nimekwambia uondoke. Hamna cha unakwenda wapi? Mimi hapa nimekwambia sikutaki kukuona ofisini kwangu. Unatoka kule unakuja tena huku. Nimekwambia uondoke. Nimekwambia uondoke. Nitakuitia mwizi. Nitakuitia mwizi.
Sehemu yenyewe ndio hii.
Kisu.
Malize.
Chonde, wewe jana nilikutuma ukachukua kwa yule mama, kwa nini ukwenda?
Ah, mimi nimechoka.
Na wewe hiyo tabia umelisi wapi kwa babako eh?
Ah, unajua.
Machonde.
Be mume wangu. Ushaamka?
Yaani muda wote bado unachambua mboga kweli?
Kama mvivu.
Bachonde. Kazi zote zina
Umekuja hapa mashoga zake wameongea we. Wameongea. Ndio tunaangalia tu hapa. Lazima baba akija ananyosha kidole wewe.
Yaani ndio maana muda wote unanipeana tu. Wewe kwa story simu tu.
Odi.
Karibu.
Shemeji huyo. Karibu.
Asante shemeji.
Karibu shemeji.
Mdogo wangu, karibu sana.
Asante kaka.
Kweli mjini hapa ongope yani.
Shemeji.
Shikamoo.
Marahaba.
Shemu huyo.
Vipi shemu?
Karibu.
Asante.
Za ulikotoka.
Kweli uko ni kwema.
Kaa chini.
Karibu shemu.
Kweli mdogo wangu mjini hapa ongope. Yaani umekuwa kama mkongo mmoja yani.
Kapendeza eh?
Kweli kapendeza.
Shemeji. Shemeji kama umetoka huko kwa wenzetu huko.
Mnaendeleaje jamani?
Bwana, huku tunaendelea vizuri, lakini uzuri wa nusu nusu.
Kweli nimefurahi kuwakuta mkwazi.
Kama unavyojua.
Shemeji umefika, ngoja niende jikoni nikaandaa shemeji yangu nikupikie ugali na mlenda wetu.
Ah, nilimisi mlenda.
Nimefurahi kweli shemeji, yaani furaha yangu hujui tu.
Naona unaendelea tu kupendeza mwanamke.
Shemu huyo.
Ana shida gani bwana? Akitaka miogo anakula, magimbi anakula. Lazima nene.
Chilo mdogo wangu, nadhani hata ukilia haitusaidia kitu. Cha muhimu hapa ni kuja tu nikupeleke makaburini ukaangalie kaburi ya babu lilivyo. Umesikia mdogo wangu? Ukilia haisaidii chochote yani. Cha muhimu tu ndio kumwombea tu, kama alikuwa matatizo yote Mwenyezi Mungu ampe rehema zake. Haisaidii ukilia. Sawa mdogo wangu? Jikaze, wewe mtoto wa kiume. Kwa hiyo ngoja mimi niende kubadilisha nguo afu tuondoke. Sawa mdogo wangu? Mdogo wangu Chilo, hii ndio sehemu alipo babu na hili ndio kaburi lake. Kwa hiyo ninachokuomba mdogo wangu, usihuzunike na wala usilie sana. Hata ukilia inakuwa haina maana yote. Tumuombee tu yani. Chilo, haina haja ya kulia, wewe ushakuwa mwanaume tena. Jikaze mdogo wangu. Mdogo wangu Chilo, jikaze. Hii ni kazi ya Mungu. Hata ukilia haitusaidia kitu. Babu ndo ashaenda, tumuombee tu. Mungu ampunguzie adha ya kaburi babu. Usilie yani. Kwa ushaona ndo kaburi yake ili hapa. Kwa haina haja nyingine yani. Kwa naomba twende nyumbani tu tukaangalie mengine mdogo wangu. Naomba unyanyuke mdogo. Yaani jikaze mtoto, jikaze mwanaume. Tena hata ukilia utafanyaje kama sisi tunalia. Mdogo wangu, kilichotokea umekiona. Babu ameshakwenda. Kwa hiyo kilichobaki tuondoe tofauti zetu, tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo kuanzia kwa sasa hivi ile shamba la babu itakuwa la kwako wewe na la mama ni la kwangu mimi. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka. Nashukuru sana.
Haina shida.
Hata hivyo nimekuja na kasenti kadogo kutoka mjini. Nafikiri katatuinua kidogo.
Asante sana. Yaani nitashukuru sana mdogo wangu, manake sio hali ya kijijini ilivyo huku. Hali tete, kuipata hela ni shughuli huko.
Ni kweli kaka. Lakini kunaonekana mvua zinanyesha sana kaka.
Bwana mdogo wangu, pamoja na mvua yote wadudu wanakula mazao kama nini huko yani.
Tutapiga dawa.
Itakuwa jambo la heri sana. Nashukuru mdogo wangu.
Nashukuru kaka.
Uji wako huu. Haya mdogo wangu. Baki tusikae sana hapa, tunajua macho ya watu.
Twende shambani.
Twende shambani.
Chimage.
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 Katika kilinge chetu hali si nzuri. Ndiyo maana mambo yetu hayaendi vizuri. Ndiyo maana mambo yetu katika kazi zetu Haikwendi vizuri, mnanisikia?
Ndio.
Ndio. Sasa nateua watu wa kwenda kutafuta hazina yetu. Wewe na wewe mnatakiwa muende mkatafute.
Mama, mimi ndo naelekea shamba.
Oh, sawa mme wangu, kama unaenda shamba, mimi ngoja nifanye usafi hapa nimwandae mtoto shule.
Haya, haina shida.
Haya, ila sema leo usisahau kurudi na zile nguo.
Ah, zile nguo ambazo nalimia nikiwa shambani kule. Basi haina shida.
Maana kila siku unaziacha huko, sisi zitakuwa matope.
Kabisa, mambo ndio usisahau, nikajua nimesahau hela hapo.
Ah, usahau hela wewe.
Haya bwana, baadaye.
Haya. Leo utaenda kule shambani kwa baba yako kule. Umenisikia? Uende ukamwambia baba akuchumia yale maboga ya nyuma kule. Nyuma ya kichuguu kule. Tuje tuchemshe maana mwenyewe nishachoka hapa kula miogo.
Bora hata tule miogo, kuchemsha miboga tena.
Na una malingo wewe.
Sema.
Be shemeji.
Samahani bwana. Eh bwana, mimi nimetafuta kisu huko ndani hata sijakiona, afu nilikuwa na shida nacho.
Yaani leo kisu nimekiangalia mwenyewe sikukiona. Kaka yako nahisi atakuwa kaenda nacho shamba. Kuna ndizi iko pale alikuwa anataka kaikate, nahisi atakuwa kaenda nacho. Jembe linasumbua eh?
Jembe linasumbua.
Kisu hiki hapa.
Umekipata wapi?
Iko?
Eh.
Baba kilikuwa kule.
Sema kizuri shemeji. Kinafaa.
Wewe shemeji, ulishakuona kisu cha mbao?
Kina shida.
Ulishakuona kisu kama hicho?
Ah, shemeji bwana. Tena navyo bwana. Sawa, baadaye.
Ah, shemeji.
Ah.
Kile kisu nimekikuta kipo sehemu gani?
Kile pale nimekikuta kipo kwenye kitanda. Kitanda chenu cha kwako.
Chumbani kule.
Nilikiona siku zote.
Aya yo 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 yo. Yo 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 yo.
Kaka vipi?
Eh, vipi dogo?
Poa. Habari ya kazi?
Ah, fresh, lete mpya.
Poa, mimi nimekuletea chakula.
Okay, kiweke pale.
Ah, sawa.
Poa.
Poa, mimi ngoja niende shambani kwangu.
Haina noma.
Chilo.
Chilo!
Nyinyi kina nani?
Tumefata hazina yetu.
Sina chochote cha kwenu. Tafadhali ondokeni.
Tupe hazina ya kisu.
Hapana, nimesema.
Tunahitaji. Tunahitaji.
Nimesema sina.
Mpe chai. Mpe chai.
Nyinyi kina nani? Niacheni, ondokeni.
Hatuna shida na wewe. Tupe hazina yetu.
Nimesema sina chochote cha kwenu. Ondokeni mbali na mimi.
Kiti.
Kama ni kisu, chukueni. Kama ndo hiki.
Chimage!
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 Inaniuma sana. Inaniuma sana. Wewe na wewe kushindwa kuleta hazina yetu katika kilinge chetu. Ila sasa nitateua tena aliye juu yenu kwenda kuleta hazina yetu. Chimage!
Chimage!
Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana.
Mkuu. Nimekuja nacho.
Vizuri sana.
Na wala kwangu haikuwa kazi ngumu sana.
Vizuri sana.
Basi naomba nikabidhi kwako.
Mambo yetu yatakwenda vizuri. Mambo yetu yatakwenda vizuri.
Vipi mdogo wangu? Mbona unachechemea? Kuna shida gani?
Kaka, yani kilichonikuta balaa. Wakati natoka nyumbani, mjomba alinigea kisu kimoja hivi kizuri cha mti. Uko polini huko. Nimekutana na wachawi.
Wachawi? Umewashinda?
Nimewashinda. Ila sema sasa kisu wamekichukua.
Unasemaje? Kisu wamekichukua? Hebu nieleze hicho kisu kilikuwa cha aina gani?
Kisu wamekichukua bro.
Usiniletee mambo ya ajabu kabisa. Yaani usiniletee mambo ya ajabu Chio. Nahitaji kile kisu. Kile kisu mimi nilipewa marehemu babu aliniambia kabisa ni hiki kisu ni kina, yani ni bora kuliko hata uhai wako yani. Usiniletee mambo ya Kiswahili kabisa. Nahitaji kisu changu. Natoka hapa nenda kula pombe zangu nikuje hapa kisu nikikute yani.
Lakini kaka si kisu tu.
Nakwambiaje? Nahitaji kisu. Marehemu babu alinisia niambia kabisa, niki kisu ni muhimu katika maisha yako. Nahitaji kisu changu. Natoka hapa, naenda kilabuni kunywa pombe. Nikirudi nataka kisu changu yani. Nisipokuwa na kisu wewe hauishi. Nakumaliza. Ukanitafutia kisu. Nenda huko ukalete kisu changu. Naenda kunywa pombe zangu. Nikirudi nakumaliza. Nahitaji kisu. Usiniletee mambo ya ajabu ajabu kabisa hapa. Unanijibu kepesi wepesi tu hapa. Nataka kisu changu.
Sasa hizi dada zangu. Samahani, naombeni mnisaidie maji ya kunywa kidogo. Nashukuru. Samahani, mimi ni mgeni, naelekea kijiji cha Chitogorwi. Naombeni mnielekeze njia yake.
Sawa. Kuna hii njia hapa ni fupi ila sio salama. Ila kuna hii nyingine hapa ni ndefu ila ni salama. Unatembea mbele kule utakutana na mto. Ukishavuka ule mto tu utakuwa umefika.
Asanteni.
Sawa. Hautaki tena maji kidogo?
Hapana, nashukuru. Kwa elini.
Wewe Watende, kwa nini kumdanganya kaka wa watu? Yaani unajua kabisa njia ya kufika anakokwenda iko huko, alafu unamuelekeza huko. Haya, kule anaenda wapi?
Rafiki zangu, hivi hamjui kijiji chetu kilivyo? Mmesahau kijiji chetu kilivyokuwa na wachawi wengi? Yule kaka wa watu yule anaenda kijijini kwetu. Kijiji chetu kina wachawi. Kaka watu alivyo mzuri vile umpeleke kijijini kwetu? Hapana.
Ila kweli kaka watu mzuri, asije akaenda kufa kule. Akifika huko ndo atajua nini.
Chilo mwanangu, usiogope. Mimi mama yako nimekuja kukusaidia. Nakupa pete hii. Ipokee, itakusaidia na uitunze, itakusaidia.
Chimage.
Chimage.
Vizuri sana. Leo nimefurahi sana na pia ni siku yetu ya kutoa kafara. Vile vile nampandisha cheo yule aliyeweza kufanikisha kuleta hazina yetu katika kilinge chetu. Chimage.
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 Hongera sana. Na kukabidhi kitendea kazi, na hiko ndio cheo nilicho kugaia. Kalete yule mbuzi wa kafara. Chimage, chimagile. Chimage, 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 Chimage.
Chinogile. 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 Chinogile.
Chimage. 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 Chimage.
Chimage.
Vizuri sana. Sogeze. Sogeze. Chimage.
Chimage. Mkulu wa hai, mgosi wa Simba, tunatoa kafara hili kwa sababu ya ngome yetu. Chimage.
Chinogile.
Chimage.
Chinogile.
Chimage.
Chinogile.
Chimage.
Chinogile.
Chimage.
Chinogile.
Chaumuno cha bano niwe mkulu mgosi wa Simba, niwe mkulu wa wahai. Chaumuno mizimu ya kaya cha kwa mundo chija Mosi cha mtimilo mosi Mosi cha mtimila mosi Mosi cha mtimila mosi Mosi cha mtimila mosi Mosi cha mtimila mosi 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 Wakaya mosi Wasai mosi Chimage mosi Mosi cha mtimila mosi Mosi cha mtimila mosi Mosi cha mtimila mosi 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 Kwa Masai mosi
Cha mtimilo. Cha mtimila. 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 Cha mtimila.
Chimage.
Chinogile.
Chimage.
Chimage.
Wewe nenda kachinje mbuzi ulete damu hapa. Peleke mbuzi katoe sadaka. Tuliobakia tusherekee wote kwa pamoja. Chimage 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 chimage
Chinogile, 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 chinogile.
We kaka, mpaka huku?
Samahani, naomba unisaidie.
Kwa unatafuta nini?
Natafuta kisu.
Kisu?
Ndiyo, kisu cha maajabu.
Najua kilipo, nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Kwa unaitwa nani?
Naitwa Chilo. Wewe je?
Mimi naitwa Watende.
Nimechoka. Siwezi kuendelea.
Wewe twende, muda hauruhusu.
Kuanzia jana usiku mpaka asubuhi tunatembea.
Twende.
Wale ni kina nani?
Ile ni misukule.
Misukule? Unamaanisha nini kusema misukule?
Namaanisha hivi, ni mateka wa wachawi.
Wacha niwasaidie.
Hapana. Usiwasaidie.
Wewe nisubiri hapa.
Tuliwaacha hapa, ona hawapo.
Nahisi watakuwa wametoroka.
Hapana, wale ni misukule, hawawezi kuondoka wenyewe hapa. Itakuwa kuna mtu kawaondoa.
Hata mimi nahisi. Lakini ni nani katika hiki kijiji anaweza kufanya hivyo?
Sijajua, ila inabidi tutoe taarifa kwa kiongozi haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Malize. Wewe. Watende, umenisaliti na kumaliza. Malize, malize, malize. Chukua hazina yetu.
Mbona huyu? Nijua ashakufa porini kule.
Kaka, mwanao kameza pete yangu. Pete? Hujanisikia vizuri. Naingia ndani, nikitoka nje nahitaji nikute pete yangu. Kauli ni hii moja.
Chonde! Chonde! Chonde!
Mama Chonde, acha kulia, tusikie tunampeleka bibi mtoto hospitali.
Ndanji.
Acha kulia.
Ndanji.
Jamani majirani,
Kitendo ulichokifanya kwa ndugu yako utakuja kujijutia kwenye maisha yako.
Jamani majirani.
Kwa sababu wewe na ndugu yako ni baba mmoja, familia moja, damu moja. Leo imekuwaje mnafanya vitendo visivyokuwa na maana? Umemfanyia mwenzio vibaya,
Huko kuna matatizo. Wewe Machonde,
naye ikabidi ikawa kama anakulipiza, lakini sivyo hivyo mnafanya, kwa sababu nyinyi ni damu moja. Lakini nakwambia Ndanji, utakuja kujuta kwenye maisha yako.
Machonde, umefanya nini? Jamani majirani, kuna matatizo. Jamani